Au 20 tunamaliza. Kila mmoja mwenye kwenda aende, mwenye kulala alale. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hebu mshike mwenzako muulize, ulishawahi kupendwa? Sauti haijatosha, muulize. Mshike basi hivi, hata kumshika kwani anakudai au ni mchawi umekaa naye? Mshike mwambie, ulishawahi kupendwa? Ukiona mtu ashiki mtu ujua na matatizo inasalala. Mshike mwenzako muulize, ulishawahi kupendwa? Amesemaje? Alishawahi. Kuna tofauti ya kupendwa na kutamaniwa. Watu wengi unatamaniwa lakini haujapendwa. Nataka niongelee habari za upendo wa Bwana. Nataka nizungumze habari za upendo wa Mungu. Unanajua kipindi fulani, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ahanale na tena okoka. Ukizoha yake na okokila hanale tena okoka. Niongee nisiongee? Nakakatokwa gani kigasanga mwarugesha. Nale natwale nakamwaga warwa. Mwetaloge ehe. Ahana gatogwa gani kaka. Nale isengwa. Niza lolo sanga mwarugesha. Otosha kalolo. Ahana shige sanga mwarugesha. Nandi agongwa warwa. Akanike kena kololo no chahakaya abono gitambulisha bobolongo maana wapagani balongo. Nogamwelo nako gekune nali mwalimu wa shule ya msingi Isengwa. Ahageko ongikolo mweno yo yombage ya ukwagiza gongwana ko Isengwa. Nali mwalimu nosugerwa samaki nolya nabogale. Kashina kalele nchingi nako nemba gongikolo na mwalimu. Yani abapagani balongo. Sasa hana malogo die samaki noja hanga hamadoka gasanga. Nogendelea gongwa warwa. Hayashige sanne yabuchikono wanagadela gani kaka. Aleo nakatoka kwa gete. Netageke najerolo mpaka hakaya. Halafu naleba kwa ndio maana pombe haifai. Nogandya gogonga. Nogandya gogonga wangume. Nebagege hakaya mno. Leji nafungulaga gigi gigi gigi. Kitano gana ni gatatu, geba gatatu naanza geba kashuloko kado geba ya upagani. Nande gotola ngume dirisha. Kashagani na gigwa kale gamona gembege. Nologa je sanga owo jage konchungaji kina mwana Filipo. Na hana hubiri yake sanga na kashuhudio mhogo nayo. Kitokeza akakikologa kwa shino wewe. Obi ngubiri gete. Agamwana gembege gofuma na ngome. Unana nirande jaga hidirisha na gogonga kanantoka gunkema. Yani obopendo odole ugwina galama nolo yagocha. Umwana gembege oruta ngome. Nagimanira natorwa ngome. Anatorwe ngome koshikaga wana gembege gale kajasiri akagekolo. Kiza goni tolipa hanage tageke. Oyo nsambo kole na mwana kipindi jane sanga bacho magomoto abasambo. Ahagale jangwana no mana na hago shira. No tujanzu no kawla mwana gembege no neno nagolemba kanale mwalimu. Ogisole jahango mwana mayo nagocha. Nagontolo mwana ko mwana gembege. Wana gembege no biza namulaga hanga hagontolo mwana kwe. Oni lekejo mwana gembege. No biza nengalolo nacha. Lakini ninacho mwando hubiria kwa wana.
Yawezekana haupendwi na mume wako, yawezekana haupendwi na mke wako, yawezekana majirani hawakupendi, yawezekana kwenye ukoo wenu haupendwi, yawezekana kwenye kazi zako haupendwi. Wanadamu upendo wao una mpaka. Wanadamu wanampenda mtu kwa sababu ya makalio, wanadamu wanampenda mtu kwa sababu ana uso mzuri, wanadamu wanapenda mwanamke kwa sababu mweupe, wanadamu wanampenda mtu kwa sababu ya hela.
Wanadamu upendo wao na mpaka. Wanadamu wanapenda kwa sababu ya vigezo. Yawezekana unapendwa kwa sababu ya hela, unapendwa kwa sababu una elimu. Nataka niseme jioni ya leo, nimemleta mtu mmoja, yeye angalia vigezo vya dunia. Nimemleta mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Yeye anapenda kama ulivyo, anapenda wafupi, anapenda warefu, anapenda wembamba, anapenda wanyiramba. Huyu Yesu niliyemleta, yeye hana upendeleo. Anapenda Wanyamwezi, anapenda Wasukuma, anapenda Wazungu. Nimemleta Yesu asiyebagua, asiyependelea, anapenda watu wote, anakupenda huyu Yesu. Huyu Yesu agutogilwe ndugu wane nalihana yombegeke bana Mwamagembe nang'wenhelaga Yesu ung'wenaga batoga gwa bantu n'amajambazi agatogilwe Yesu, lakini atatoka kwezambe yago. Yesu anapenda makahaba, lakini hapendi ukahaba. Yesu anapenda wachawi. Huyu Yesu anapenda. Huyu Yesu Kristo yeye anapenda, ana upendo wa ajabu, ana upendo wa ajabu, anapenda watu wote, anapenda matajiri, lakini anapenda masikini. Yeye hana upendeleo. Dunia inaangalia vigezo na masharti, dunia inaangalia sifa ya mtu. Hauwezi ukapata ajira, kuna mazingira unakataliwa kwa sababu ya vigezo, lakini huyu Yesu yeye hana ubaguzi. Yesu dang'wenhaga bana Mwamagembe. Aise, betri nilikuwa natumia dakika 20, betri tena zina shida, sijui vipi hapo, yaani mkatibu sijui yuko wapi. Hebu weka betri kwenye mic ile. Dakika 20 tunataka tumchane chane shetani. Dakika 20, dakika 20 tunataka tuharibu ulimwengu wa giza kwa muda mfupi. Niletee kitambaa changu. Wanadamu wana upendeleo. Anaweza akakupenda wakati fulani, lakini kuna wakati akakuchukia. Anaweza akakupenda kwa sababu umemwazimisha chumvi, kwa sababu umemwazimisha mboga, lakini siku umemnyima mboga mnakosana. Anaweza akakupenda kwa sababu anakula kwako, lakini siku hujampa chakula mnagombana. Upendo wa watu na masharti, upendo wa ndugu na masharti. Wanaweza wakakupenda ukiwa na mali, lakini mali zikiisha wanakuacha. Wana upendo wa namna hiyo. Wengine wanapenda kwa sababu ya sifa ulionayo. Wewe ni mwenyekiti wa kijiji, unapewa heshima zote, unaachwa na viti kwa sababu wewe ni mwenyekiti. Unaweza ukapendwa kwa sababu ni diwani, unaweza ukaachiwa viti, lakini udiwani ukiondoka, wanadamu wana tabia mbaya. Mme wako anaweza akakuacha, ukiugua, anaweza akasema anakupenda kwa sababu bado na afya njema, lakini ukiugua anaweza akakuweka kando. Watu wana tabia ya ajabu, wanapenda mtu akiwa timamu, wanapenda mtu akiwa na sifa fulani. Wanadamu wana upendeleo. Watu wa Mwamagembe, nataka niseme hivi, shetani hajui kupenda, ndio maana hajawahi kufa kwa ajili yako. Waganga hawajafa kwa ajili yako. Nimemleta aliyeyatoa maisha, nimemleta aliyekufa. Aliyekufa, aliyekufa, aliyekufa kwa ajili ya ndoa yako. Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Yesu amekufa kwa ajili ya umasikini wako. Yesu amekufa ili wewe uokoke. Yesu amekufa ili wewe uende mbinguni. Nasema hivi, Yesu amekufa ili wewe uokoke. Naomba tusimame. Naomba demele. Yesu anapenda watu. Hata mimi alinipenda nikiwa mlevi. Hakuangalia dhambi, aliangalia ndani. Huyu Yesu ni mzuri. Watu wa Mwamagembe, Yesu ni mzuri. Anakupenda ulivyo. Pengine hujawahi kuambiwa hata na mume wako anakupenda. Mimi nasema kwa niaba ya Mungu unapendwa.
Umana bakima bagikalaga hamalole nolo dakika 20 agwilolaga oginyoka giti kino kinikiwilola alafu olola ne wanja wibila yani oseka oyoseka agochola geki awelwa dogeki obelelaga mwana mbati. Sasa bahati mbaya nengosha jitamano kwa wela wakima waje kole nsumba yagwigesha gete ya jeshi do malamala omisha gine yani udoleka note na urogeko agotogirwe ngoshoko, lakini wana Filipo natuma no Yesu aleyombo Yesu agotogirwe. Unapendwa. Gharama hizi zimetoka kwa ajili ya upendo wa Yesu. Unapendwa wewe, hata kama ni mganga wa kienyeji, Mungu anakupenda, ila hapendi uganga wa kienyeji. Yawezekana ni mchawi, umejaribu hata kuloga mkutano huu. Nataka nikwambie, pamoja na uchawi wako unapendwa na Yesu, ila hapendi uchawi. Udwekane gatole malaya ntale imwa magembe manegetege yo olo yolo abamalaya batale wa magembe uyo na malaya lulu. Mimi nataka niseme hivi, Yesu anakupenda, ila hapendi umalaya wako.
Amen.
Halo? Unajua ni nini? Niseme nisiseme? Wanaume walivyoumbwa wanatamani, hawapendi. Labda waliookoka. Ila na waboko kulusanga una malaria na bene ndu bati na upendo bina tamaa. Chirahondo kale jena malaria ni jeni. Wanahitajika nini? Hebu nipungie mkono namna hii. Nakwambia unapendwa na Yesu. Ninasema unapendwa na Yesu. Mungu wa mbinguni anakupenda. Amenituma nilete salamu kwako ya kwamba unapendwa. Yaani wewe ulivyo, Mungu anakupenda. Ila hapendi dhambi yako. Hapendi upagani wako. Hapendi kiburi chako. Hapendi uongo ulio nao. Hapendi matatizo ulio nayo. Anapenda ulivyo. Mshike mwenzako mwambie wewe unapendwa.
Wewe unapendwa.
Mwambie mwana Filipo akuyombaga unapendwa. Kwa niaba ya Yesu mwambie I love you. Uliye karibu naye mwambie I love you. Makofi mengi kwa Yesu. Weka mziki kidogo. Nimemaliza. Nilipewa muda mfupi kabisa, lakini kila mmoja amenielewa. Weka sauti iwe kidogo, iwe ya chini kidogo. Nimezungumzia upendo. Mungu ni upendo. Jina lake anaitwa Pendo. Yeye anapenda watu wote, hasa wanaokubali ushuru. Meneja wa TRA huyu Zakayo alikuwa ni tajiri mkubwa. Tatizo alikuwa hana Yesu. Unaweza ukawa una kila kitu lakini hauna Yesu. Amani hauna ndani ya moyo. Huyu Zakayo alipomwona Yesu anakuja, alisikia taarifa za Yesu ya kwamba amemfufua Lazaro, ametembea juu ya maji, ameponya watu wengi. Aliposikia taarifa hizo, Zakayo akatamani kumwona Bwana, akatamani amuone Yesu pamoja na dhuluma aliyokuwa anaifanya. Yesu Kristo alipofika kwenye ule mti akamwambia Zakayo, shuka, leo wokovu umeingia nyumbani mwako. Yesu hakuangalia dhuluma ya Zakayo, hakuangalia alivyotenda Lazaro, lakini aliangalia moyo wake, akamwambia wokovu uko nyumbani mwako. Na wewe unayenisikia hapa, wokovu uko Mwamagembe. Yesu ameleta upendo wake, ameleta upendo wake kwako. Yawezekana umejikatia tamaa. Kuna watu wengine anaona bora afe, yaani anaona hamna faida ya kuishi duniani, anatamani hata kujiua. Nataka nikwambie usijiue, unapendwa. Yaani unajua, hebu naomba nielewe, ukipendwa na Yesu tofautisha kupendwa na Samia. Umana logo togo Samia ne haha wanda go oyo go yelawa basigeri. No Samia.
Ibasigari mpomwe tagizo hezi. Anakupenda Samia. Unaweza kuwa mkuu wa mkoa kwa sababu anakupenda Samia, maana ni rais wa nchi. Lakini wewe unayemzungumza, yeye ndiye Mungu mkuu, ya kwamba anakupenda.
Ndio.
Una bahati, unapendwa.
Amen.
Unapendwa.
Amen.
Hebu naomba tusimame sasa bombani hapo, tusimameni sasa. Nataka niwabariki maana naondoka. Nataka nibariki, niachilie upako niliopewa wa wiki nzima hii. Niondoke niko tupu kabisa. Nikatafute upako mwingine.